Sasa habari yako?
Poa. Nzuri.
Si tunatembea tunatafuta nyumba kidogo na bado tunaulizanga watu maswali kidogo.
Mhm.
Yeah. Habari yako msichana?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa.
Mtoto amtafuti mtu, angalia sasa. Hii ni nini? Mnaweka tu hizi vitu hapa Latifa, ama mnatupanga hapa?
Si nyumba ni yangu, nyumba ni yangu.
Mwomba umeona?
Latifa, hii tuacha tuone tu, hatuna ubaya.
Si kila mtu akikuwa kwa nyumba yake si huwa anakuwa free na kila eh.
Sasa mnaziweka tu hapo. Okay, Latifa, kama ningependa kuuliza, uko na miaka ngapi?
Si nimekwambia niko na 20.
Juu nangoja bwanako tuongee ongee naye kidogo. Wacha tuongee na mzee. Men to men, si ndio? Tuongojee mzee tuongee na men to men. Hata akikuja mwambie tu hawa ni wageni.
Mhm.
Umesema uko na miaka ngapi?
20. Mtoto wa shule, hebu ona huyu.
Ah,
Utaniharibia simu.
Ona huyu.
Jaribu kwa
anachukua uniform juu ya nini?
Sasa mnataka tuvurugane hapa.
Eh, hadi mimi
Ah,
Haya, haya.
naweza.
Nani, chukua uniform yako.
babe, hawa amekuja wakisema.
Mimi sijui job akirudi.
Mhm.
So after hapo hivyo, yeye akaenda job, akarudi.
Mm. Mm.
So after hapo hivyo tukakaa tukakaa, akaanza kusema kazi yake imerudi chini, hayuko sawa.
Mm. Ehe.
Tunaweza separate, mwingine aende akae kivyake, mwingine aende akae kivyake.
Mhm. Sasa alikuwa anamwambia mseparate mkiwa high school.
So hapo mimi sikuwa nimeingia shule hiyo high school, nilikuwa bado prime.
Ehe. Anataka.
So mimi after kufunga shule, nilifunga shule sikuenda home siku 3.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwa huyo boy kukaa huko hivyo. Sio kutuka na huko hivyo tuko mademsi watatu. Alafu then kuna tena wengine kwa nyumba ingine.
Anti yako alikuacha kwa nyumba na huyo mwanaume.
Mhm.
Akaenda, ha?
Mimi ndio nilitoka.
Akawaacha kwa nyumba. Wewe ukawaacha kwa nyumba.
Mimi ndio nilitoka nikawaacha.
But huyo mwanaume alikuwa anakuambia ni wa nini?
Aliniambia ati huyu amekuja juu hatukuwa na rent. Aliniambia si unajua huyu mwanao.
Sasa akuchukue wewe atoe rent.
Ameanza kukuintroduce yani kwa mambo
So unaona?
Lakini mimi sikulala na yeye.
haifai, miaka yako haijafika au kukubali.
Hukulala na yeye.
Sikulala na yeye.
Guys, hi guys, welcome to Kituo Smart KE TV manze. Now we have been here, we have been waiting for Stacy. Ah, si Stacy. Hey, I love my daughter Stacy. Wherever you are. Najua sasa umefunga shule na soon utakam Nairobi. So, mi nimesema thank you na Latifa. Unajua Latifa nakuitanga Stacy, habari yako? Latifa amefika na tunataka tupige story. Tunataka tujue more kuhusu Latifa. Anti shika. Huyu ni anti sawa? Nimekuitia anti. Nataka uambie anti kila kitu what has been happening. Hapa tunataka sasa tukujue zaidi. Ndio tujue venye tunaweza kuadvise sasa.
Na mhm.
Mueleze. Piga ka story hapo ndio mimi nikuja. Muulize maswali. Sawa anti, muulize maswali.
Sasa Latifa, uko aje?
Niko poa.
Uko poa? Unaendelea aje?
Naendelea poa.
Unaendelea poa. Masomo iko aje?
Masomo tunaendelea tu poa lakini tushafunga.
Haya sasa Latifa, stori yako nimeisikia venye imekuwa tangu mwanzo mpaka sahii mahali tumefika. First nilikuwa nataka kujua venye uko kwambia uko sawa, lakini kuna swali nataka kukuuliza na si kwa ubaya.
Mm.
Ndivyo ujipate kwa hiyo situation, ulijipata aje? Ilikuwaje yani?
Sasa Latifa nataka utuelezee hivi. By that tuko na mafani wengi hapa, watu wengi, kuna watu walikuwa wanataka kusaidia.
Mm.
Wengine wakasema oh, nitumie namba. According to me sipeanangi namba ya client cause si wote wako ready kusupport na si wote wako ready kukufanyia venye wanasema.
Mm.
Wengine hata pia wao, hata huyo Kevo ni mzuri. Wengine Kevo huyo ni watakuchukua watakusoma TikTok mpaka utashangaa. Sasa tunataka utuelezee ka story tukujue zaidi venye unajitambua, venye ulizaliwa ukajitambua wewe mwenyewe, utupigie ka story from there, ndo auntie atajua venye atakuadvise na
Mhm, ehe, ne, eh,
Okay.
atajua venye atakuguide.
mhm,
Umenielezea sasa? Umenielewa sasa? Tupee story yako.
Okay. Mi ndio sasa nianze kujijua nikoje.
Ukoje mpaka venye mama alikuwa anakaa na dad, mpaka venye ili happen ukajipata wewe na Kevo kwa hiyo nyumba na venye
mhm. Kwa hiyo nyumba.
Yeah.
mnakuanga sasa, utuelezee ndo tupate venye tunaweza kuadvise.
Mi babangu na mamangu.
Mhm,
By the way, mi nilizaliwa nikakuta kawa wanaishi pamoja.
mhm,
Tukakaa hivyo. Saa almost 10 years kaa tuko na dad na mom.
10 years. Mhm,
Saa mi like nilikuwa tunaonanga tu ni kugombana wanagombana hivyo nini.
mhm.
Wanapigana like mtu nilikuwa naona ako na hiyo mahasira za kupigana alikuwa mom.
Ma'am,
Alikuwa like ako na mdomo mingi kwa baba.
ako na mdomo mingi.
Yeah. Saa Wakasema wameachana. So hiyo time ya kusema tu wameachana na babangu, babangu alisema mi nibaki huko na yeye.
Mm. Mhm.
Mamangu akaniambia, akaambia vizuri huyo babangu eti huyu haezi baki na wewe juu ni mtoto msichana.
Mm. Mm. Ehe.
Yenyewe na hadi watu wakakuja hapo hivyo wakasema mtoto msichana anafaa aende na nani? Na mamake.
Aende na mamake.
Akifikisha 18 alafu arudi huko hivyo sasa.
Mhm. Ehe.
So babangu yeye akaniacha tukaenda hivyo na mama.
Ukaenda sasa mamako alirudi kwa shosho yako.
Ushago Western, huko Western Ushago.
Aha.
Tukakaa almost one month, tukarudi huko Nairobi.
Eh. Mhm.
So kurudi huko Nairobi alikuwa ameambia huyo shosho yangu amepata job, ndio tukuje hivyo na yeye atusomeshe.
Mhm. Mhm.
Tukakuja tukaanza kuenda shule kwa side za Kawangware
Ukiwa na brother yako.
na brother yangu na huyo mama, sasa tukiwa wote pamoja.
Aha. Aha.
So after hapo hivyo tukienda shule, tukaenda shule, ilifika sijui class, nilikuwa class what, sikumbuki poa.
Mm. Mm.
Mamangu, kuna day babangu alipiga simu, akaambia mamangu anataka kunisaidia juu amenikawia sana.
Mhm. Aha.
Like si unaona huyo brother yangu na mimi hatukuwa baba mmoja, lakini tulikuwa tunaishi si wote pamoja kule.
Eh. Amko sasa huu baba mlikuwa mnakaa na yeye ni babako ama ni baba wa kijana? Yaani ni baba wa brother yako?
Ni babangu.
Oh, ni babako.
Baba ya ule si babangu, baba ya ule ni Mluya.
Oh. Aha.
So tulikuwa tunaketi huko hivyo, mimi na huyo brother yangu, baba yetu alikuwa, babangu sasa alikuwa anatulia si wote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa venye si tulirudi huko babangu akapiga simu akiuliza venye tunaendelea nini nini.
Mhm.
So hiyo time ya venye babangu anapiga simu, mamangu anakuwa juu.
Mm. Anakuwa juu. Yaani hasira zinapanda.
Anaanza anamwambia si ulikataa kuishi na mimi ukanifukuza hivyo hivyo. So after hapo hivyo mimi nikamwambia acha mimi niongee naye.
Mm. Mhm.
So after kuongea hivyo naye, so babangu akasema anataka kunisaidia vitu za kuenda shule nini nini.
Mhm.
Mamangu akasema yeye achane na yeye, anaweza nisaidia, yeye ananishughulikia, asidhani ati hawezi fanya hizo kunipeleka shule.
Eh. Anashughulikia. Mhm.
So babangu yeye akanyamaza.
Eh. Mhm.
Juu ni kama mamangu alikuwa kichwa ngumu.
Usi Aha.
So after hapo hivyo sisi tukaenda hivyo shule.
Mm.
Sasa ikafika wakati hiyo wakati wa corona, mamangu nikaona nikaa anashindwa na sisi.
Mhm. Mlikuwa mnalala njaa ama ilikuwaje akashindwa kuwalea? Alikuwa anaendelea na kazi ama?
Like job yake hakuwa anaenda job kila siku. Ilikuwa alikuwa na kuna hakuwa anatuambia job anafanya by the way.
Yaani kibarua. Aha.
Sisi tulikuwa tunaona tu akienda job akirudi.
Aha.
So after hapo hivyo yeye akaenda job akarudi.
Mm. Mm.
So after hapo hivyo tukakaa tukakaa akaanza kusema kazi yake imerudi chini, hayuko sawa.
Mm. Ehe.
Tunaweza separate, mwingine aende akae kivyake, mwingine aende akae kivyake.
Mhm. Sasa alikuwa anamwambia mseparate mkiwa high school.
So hapo mimi sikuwa nimeingia shule hiyo high school, nilikuwa bado primary.
Ehe. Sasa alikuwa anataka mseparate mwende wapi?
So mimi nilimuuliza unataka niende, nikasema, nikamuuliza niende home nirudi nyumbani huko hivyo.
Mm. Mm.
Yeye akaniambia nisiwezi rudi huko si mpaka nifikishe miaka 18.
Ehe.
So mimi nikamwambia sasa unataka niende nikae wapi na hutaki nirudi home?
Mm.
Akaniambia kuna rafiki yake anaweza muongelesha nikae na yeye.
Anaweza muongelesha. Mhm.
Juu yeye anataka kwenda job ya kuishi.
Mhm. Huyu mama rafiki ya mamako na yeye alikuwa anafanya kazi wapi?
Hata mimi sielewi, sijui alikuwa anafanya kazi gani. Juu yeye pia alikuwa anaenda anarudi jioni. So mimi nilikuwa nasoma na mtoto wake shule moja.
Unaona anarudi. Aha.
So hiyo time sasa mimi ilikuwa wakati yenye sasa corona imeisha, wanasema watu warudi shule hivyo.
Mm. Eh, ehe.
So hiyo kurudi shule hiyo sasa tulikuwa class 7.
Mhm.
Tunarudi shule hivyo, tunaenda.
Mm.
Sasa ikafika wakati huyo mama akasema anarudi ushago.
Mhm. Oh, maisha imemlemea juu ya corona.
Ye akarudi ushago.
Ehe.
Juu job yake iliharibikanga hiyo time wakati yenye corona ilikuwa.
Ehe.
Ye akarudi ushago.
Eh.
Kurudi ushago, mi nikarudi home, nikauliza mama sasa mi niende wapi?
Mm. Mm.
Akaanza kuniambia oh sijui nini, mambo tu mingi hadi mi nikafeel ah.
Mm.
Sasa nitaacha kuenda shule ama nitafanya aje?
Mm. Mm.
Nikaamua sasa nikaambia mum, si unisaidie mtu naweza kaa naye nikienda at least niende shule nimalize.
Mm. Mhm.
So hiyo tukakaa na yeye tukaingia class 8 hivyo.
Mm. Mm.
After kufanya hiyo mtihani akaniambia zinipeleka nini high school.
Mm. Mhm.
So tukakaa kaa hivyo almost one month, kama wengine wamesha join, kama sijaenda shule, kama sija join.
Mhm. Bado wewe hujajoin. Mhm.
Mimi niko tu kwa nyumba hivyo hivyo.
Yaani hukufikiria unaweza pigia babako umuelezee situation ni hata kama mamako alikuwa anakukataza
Kumpigia alikuwa, yes, nilikuwa naweza mpigia lakini namba yake sikuwa naipata.
huku unaipata.
Jenda alikuwa nayo.
Mhm.
Sa mimi nikajifikiria kwanza, nikamwambia sisi sitaki kuwa anafanya kazi.
Mm. Eh,
Hebu muulize kama naweza kwenda kukaa naye at least niende shule.
eh. Mhm.
Bahati mzuri akamuuliza akaniambia nikuje huku hivi kuna shule yenye haiko expensive sana.
Akakubali. Mm.
Ndio sasa nikakuja nikaanza kuenda shule. Yeye ndiye alinipeleka shule.
Okay.
Lakini hiyo time ya kusema ati mamangu kunisaidia mimi kuenda shule, hajanitolea school fees.
Mm. Hakukupea support hata kidogo.
Hakunipea support. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa naenda hivyo peke. Huyo sasa sister yake ndiye alikuwa na nini?
Mm. Eh. Ende alikusupport kwa join, akakubuyia vitu zote za shule nini nini.
Yeye. Sasa hiyo form 1 ndiye alinifanyia kila kitu. Lakini mwenye alinifanyia kila kitu sasa ni bwana ya huyo sister yake.
Mm. Sasa kulingana na venye uliona maisha ya babako na mamako imeenda, ulifeel aje? Ama kimaisha yes, mlirudi nyuma, lakini kwako we ulifeel aje?
Mimi pale penye
Ama hungeongelesha? Jua kama babako alikuwa anakupenda sana, ungemuongelesha umwambie baba, hata kama mama amekukosea, sisi ndio tutaumia. Uliweza kuongelesha babako?
Kuna siku nilimuongelesha, nilikuja nikampigia simu nikimwambia nataka uniform ya kwenda shule.
Mm. Mhm. Mhm.
So akatumanga hizo do, yeye alikutuma, hakutuma shule direct, alitumia mama yangu.
Mm. Alitumia mamako.
So hizo do hadi mimi sikuona nikibaishiwa uniform.
Mhm.
Ni vile tu tulikaa kufungua shule nikaletwa tu shati peke yake.
Mhm. Sasa mamako venye tu aliacha kazi akaamua atarudi ocha.
Hivyo.
Sasa hapo ndivyo ilikuwaje? Mpaka nimeshindwa sana nitakuelezeaje, yaani nitakuulizaje, lakini saa endelea tu.
So ndio nilikuwa nakwambia hiyo sasa bwana ya sister ya mamangu akanipelekanga shule.
Mm. Mm.
So sister wangu yeye alikuwa akinilipia tu school fees hivyo 3K hivyo nini.
Mm. Eh, ukafika mpaka form 2.
At least hiyo school fees isikuwe mingi. So hiyo form tu kufika ndio sasa tuingie ya kufunga hii.
Mm. Mm.
Hiyo sister mangu akaanza kusema yeye ameanza kushindwa kulipa.
Ameshindwa. Aha. Aha.
So yeye alikuwa akiambia mamangu, mamangu anamwambia pia hana pesa.
Eh.
Huyo sasa akaniambia ukifunga shule mimi sasa mkifungua ukienda shule mimi hapo siko.
Mm. Mm. Mhm.
So mwenyewe utajipanga, either upigie baba yako hivyo.
Utajipanga. Mm. Eh.
Juu mama yako ukiongea naye ni kichwa ngumu, hataki kusikia na hataki kutoa pesa.
Kichwa ngumu. Mm.
So mimi sasa nikaanza kufikiria nitafanya.
Mm.
Nikaamua kuchukua simu tena nipigie mamangu nimuongeleshe.
Mhm.
Kumuongelesha yeye ananiambia kila mtu anasaidiwa na baba yake.
Mm. Na babake.
Ati si unaona huyo mwingine anasaidiwa na babake.
Ah, sasa venye ulipigia mamako alikuambia hivyo, babako ukimpigia, oh, huko na una namba ya dad.
So sina namba ya dad. Yeye ndiye ako nayo.
Na ungemuitisha angekusaidia nayo.
Sasa mimi nikamwambia anipatie namba niongee na yeye.
Mm. Mhm.
Akaniambia nitaenda anipatie namba.
Ha.
Hivyo ndo venye aliniambia.
Mhm.
So hiyo siku yenye hadi alikujanga huko hivyo akinishtua sijui nini nini, mimi sikuona kama ananipatia namba ya
Hakukupea namba. Sasa ndivyo ufike ukadrop shule, ukaanza hizo story nilisikia, mara mamihadarati, mara sijui.
hiyo station ndio nifikie huko hivyo.
Mhm.
Sasa mimi auntie yangu by the way ananipeleka shule.
Mm.
Lakini kitu yenye kuna vitu zingine anipatii.
Mm.
Like hadi yeye naye hana mtoto msichana, ako na boy tu mmoja.
Akona boy mmoja. Lakini hata kama vitu zingine hakusupport. Si ulisema alikuwa anakusupport mambo ya shule nini nini.
Shule.
Shule peke yake na food anakupea.
Sasa unaona yeye alikuwa anasupport shule na huyo bwanake.
Mm. Wajua hata kama hakuwa anakusupport, hiyo si kitu ya muhimu sana ati juu huko unabaiwa sijui panti nini vitu kama hizo. Yes, utadanganywa na wasichana na vijana huko nje na utaingilia mambo haifai. I wish ungejua. I wish ungejua at least hata kama utamwambia hata kama ni kibarua utapewa tu. Hata kama ni ya kufua. Sasa hiyo ulikuwa mtu mkubwa 16 years. Eh? Siku hizi watu hufanya mpaka vibarua, kazi ya hoteli. Sisemi ungefanya ukiwa underage, lakini badala ya kuingilia stori kama hizo, afadhali hata ungeenda uombe shosho yako, hata kama atakusaidia 100, eh?
Okay,
Ama uuze switi.
shosho ya mama yangu, mama ya mama yangu Ye nilimwambia by then nilikuwa nataka kwenda kusomea ushago.
Mm. Aha.
Akaniambia hawezi kaa na wajukuu. Hiyo ndo aliniambia.
Haezi kaa na wajukuu.
So mimi nikafikiria nitafanya nini.
Mm.
Na huyo sister ya mamangu alisema kwamba alikuja akachana na huyo mwenye alikuwa ananisupport mimi shule.
Mm. Eh.
Huyo bwanake aliwachana.
Sasa huyu kijana, huyu boy mwenye unasema ulienda kwake akaanza sijui mamihadarati nini, wewe uliona ni njia mzuri yenda nayo?
Sasa si ndio nakuelezea venye ndio tukafika huko.
Ehe.
Sasa huyo nilikuwa na sasa mama huyo sister mangu aliachana na huyo bwanake.
Eh.
Sasa kwa after kuachana ndio maana akaanza kushindwa kunilipia fee. So sasa tulikuwa tu tunakaa hivyo nini, nikifukuza namwambia pesa, ananiambia anapigia mama yangu.
Eh. Mm.
Sasa after hapo hivyo mimi hadi yeye alikuwa ameanza kuleta wanaume kwa nyumba. Alikuwa analetanga pia yeye.
Ehe.
So akileta mimi namuuliza sasa hii ni nini? Ananiambia yeye au ndo anafanya nini?
Yeah.
Wanamlipa.
Kwa hivyo
Wanampatia doa. Ananiambia si unaona nyumba tunaishi kwa nyumba yenye tunalipa ya rent.
mhm.
Ati ama pia utawezana. Mimi nikamwambia mimi naenda shule.
Mm.
So mimi hapo by then nilikuwa tu ni huyo boy mmoja mwenye mliniona na yeye mwenye alishikwa.
Eh.
So huyo boy mimi nikaanza nikaenda nikamuelezea, akaniambia kama yeye ameanza hiyo story, wewe utakuja basi tuketi huko hivyo na wewe.
Mm. Mm.
Uachane na yeye afanye venye anataka.
Anataka.
So mimi after kufunga shule, nilifunga shule sikuenda home siku 3.
Mm. Mhm.
Nikaenda kwa huyo boy kukaa huko hivyo. Sio kutuka na huko hivyo tuko mademsi watatu. Alafu then kuna tena wengine kwa nyumba ingine. So tulikuwa tunakaa hivyo na yeye.
Mm. Mhm.
Sasa venye tulikuwa tunakaa hivyo na yeye ndio uji wao kina kichwa kitushika.
Mm. Sasa huyu boy alikuwa anafanya kazi wapi?
Huyo boy anaendanga mjei.
Anaendanga mjengo. Sasa
Yeye ndio sasa yeye alinipatianga 3K nikaenda kufunga shule, nikaenda nikalipa.
eh. Sasa hiyo sasa, oh my God, Latifa, aishi ungejua maisha yako inaanza kuharibikia hapo juu. Sasa venye alianza kukuintroduce kwa mihadarati, hiyo ndio ilileta noma kwa maisha yako. Hata kama umepitia magani aje, ala mtu utafuta mtu anamuomba support, unajiongeresha, unajitoa venye uliamua sasa kujitoa story yako, yeah? Kijana yes, umesema ako 24 anaenda mjengo, labda pia yeye amepitia story kama hizo, unaona? Latifa, story yako ni ngumu, lakini Mungu atasaidia tu.
Ni ngumu.
Ni ngumu, lakini Mungu yupo.
Sasa ndio nilikuwa nakwambia huyo boy
Mm-hmm. Mm.
si yeye hiyo nyumba yenye hiyo nyumba
Na anawezaje, umesema anafanya kazi ya mjengo, anawezaje kulipa nyumba mbili?
ako na kazi.
Analipa hii, analipa ingine, anafanya kazi ya mjengo na ana manage kuwapea food, ana manage kuwabuyia nguo. Yaani kwani kwa hiyo nyumba mlikuwa mnakaa aje mademu watatu, chali mmoja ama chali ni wangapi?
Hiyo unaona hiyo nyumba yenye alitushika na yeye huko, hiyo ni nyumba yetu mimi na yeye.
Wewe na yeye. Na wewe
Mara ya kwanza yeye aliniambia anaishi kwa hiyo nyumba.
anaishi kwa hiyo nyumba.
So kukaa kukaa
Sasa alikuchukua ukiwa girlfriend wake ama mke? Alikuchukua ukiwa nani?
sasa hiyo nyumba yenye tulikuwa tunakaa huko hivyo na yeye, hiyo tulikuwa hiyo ni yeye ndiye aliniambia amepangisha hiyo nyumba.
Mm. Mm.
So kuna wanafunzi wengine pia ndio yenye alinipeleka akanipata huko. Sasa like kuna nyumba ingine tena kwenye tulipatwa na hiyo sasa hiyo nyumba ndio kwenye kuna wanafunzi huko hivyo. Sasa sijui hao ndio wenye huwa wanalipa juu nilisikia wakiitisha mwingine pesa ya kulipia hiyo nyumba yenye wanakaa.
Unaweza taka kuchange maisha yako ama unafurahia kuendelea na hiyo maisha unakaa?
Kuchange mimi like hadi mimi naona nimechange.
Mm. Umechange.
Juu kutoka pale penye nimetoka si karibu hivi.
Yaani si karibu.
Mbali.
Lakini we umeamua kuacha hiyo maisha ya ajue hiyo, acha niseme hiyo ni maisha ya ushetani. Ukianza usherati ukiwa mdogo hivyo, shetani atakutumia kutumia, ukishakuwa mkebe utatupwa. Unaona? Na hiyo si plan ya maisha yako. Mungu hakuwa amekuplania hivyo. Sasa hivi umesema ukiambiwa, ukipata mtu anaweza kusupport vizuri usome, unaweza kubali kusoma
Ya mimi na bora tu anilipie tu school fees hivyo mimi nitaenda shule.
hivyo. School fees. Lakini kwa masomo yako wewe unatianga bidii.
Lakini kitu cha muhimu mi ilikuwa
Unajua kuna mwenye unaweza saidia na hatii bidii. Yeye anakuambia tu kwa mdomo nitafanya hivi na hafanyi hivyo. Sasa hii bado unatumia mihadarati ama umeachana nayo?
situmii.
Hutumii? Uko sure?
Situmii mbele ya Mungu situmii.
Na hii mambo nasikia, nilisikia ati uliwekwa family planning ama unatumia hizo vitu, nani alikuwekesha hiyo family planning?
Senior sister mamangu.
Kwa hivyo pia yani, na si kwa ubaya, yani huko kwenu hii kifamilia yenu ni kama ilikuwa imekasi, ni kama kutumiwa kispirit juu unaona mama yako amepitia, anti yako ndio huyo ameanza kupitia.
Sasa niwaambie, mimi si mbaya, mimi si mbaya. Juu mimi pia naona wale, unaona hiyo tabia yote ndio mimi nijipate niko hivi.
Sisemi we ni
Mimi naona imetoka kwa wale. Juu ukiona sister mamangu pia ni hivyo.
alianza hivyo.
Pia mamako ni hivyo.
Ukiona mamangu pia ni hivyo. Ndio maana kukuwa naelewana na babangu.
Yani hukupata kwa kukimbilia uelezee situation yako.
Hebu nikusaidie kuuliza hapa swali moja. Mbona sister ya mamako alikuwa advice uweke hiyo kitu?
Ehe, ndio hiyo namuuliza hivyo sasa.
Alijua wewe unafanya hizi vitu? Eh.
Hiyo demi sikuwa nafanya.
Ama pia alikwambia ukuwe unatafuta rent, mnatafuta na yeye.
Hiyo wakati ndio sa nilikuwa form 1 sikuwa nafanya hiyo kitu.
Na nini ilifanya tukakwambia uweke?
Ilifikaje ukaekwa? Ehe, na wewe ukakubali?
Ilifika aje ndiye akakwambia uweke?
Hiyo time huyo aliachana na bwana yake, nikaonanga sasa ameanza kuleta watu wengine hapo kwa nyumba.
Mhm.
Akaniambia tu unajua nini? Unaweza ekelea, unataka kupeleka hosi, uwekelee hii kitu. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia wetu tuende. Niko na daktari wangu.
Tuambie tu ukweli tu. Mhm.
Funguka tu.
Nasema ukweli, akaniambia ako na daktari wake. Sasa mi sikukataa nikaenda. Sasa kufika kwa njia nikamuuliza kwani tunaenda hosi kufanya nini?
Mm.
Hiyo kitu unaniambia. Akaniambia twende tutafika huko ufanye nini uone. So after kufika huko hivyo hosi, huyo daktari akaniambia msichana pia umeanza. Nikamwambia kwanza nini? Huyo sister wangu sasa akamwambia twende waende waongee. So after kwenda kuongea akaniambia mimi niende nilale kwa kitanda huko hivyo.
Mm.
So after kulala nikaona nani
Wanakuweka. Kuna swali imekuja kwa akili yangu. Ama usidanganye, ina hata pia mimi najua kuna watu wanaoja hapa wanafikiria the same same venye mimi nafikiria. Ama pia amai kuitia mwanaume, alijua anaweza kuwa anakupea wanaume ndo akakwambia uweke hiyo. Sema tu kama amai kupea mtu, sema tu mimi nimeipewa mtu kwa nyumba akaniitia mwanaume ikakuwa hivi na hivi.
Ama alikuwa na kudrag na hujui umedragiwa. Ajua huwezi enda tu all of a sudden uanze kutumia tuseme kama bangi na hujaitumia.
Be open na useme yeah, na hujai tumia.
Unaona?
Lazima kuna kitu. Amai kuitia mwanaume.
Ongea tu, be open.
Kama unataka advice mzuri kutoka kwa auntie hapa, ongea tu ukweli.
Najua
Sasa ndio nilikuwa nasema kurudi nikamwambia hii kitu yenye imeniwekwa kwa mkono inasaidia nini?
Mm.
Akaniambia inasaidia mtu asipate mimba.
kwa hiyo ashaikuletea mwanaume.
Sasa ndio tukirudi kwa nyumba tukakaa, akaletanga hivyo boy mwingine.
Mm.
Akaniambia unajua ukilala na huyu hata hivi utapata mimba. Hiyo venye wanasemanga shuleni ni uongo.
Akakupea mwanaume.
Mi nikaenda kwanza nikatoka nje nikaenda nikaambia rafiki yangu hapo kwa plot.
Eh.
Nikamuuliza, kumuuliza akaniambia usijaribu. Akaniambia hebu jifanye unatoka nje twende tutembee. Sasa mimi nikawaacha hivyo kwa nyumba. Kurudi akaniambia mbona nilikuwa nimekupatia kazi ukakataa. Nikamwambia mimi kani hiyo kazi sifanya nini?
Huyo mwanaume venye mlikuwa mnakaa naye alikuwa anataka nini?
Yupi huyo bwanake?
Venye auntie yako alikuacha kwa nyumba na huyo mwanaume. Akaenda, ha?
Mimi ndio nilitoka.
Akawaacha kwa nyumba. Wewe ukawaacha kwa nyumba.
Mimi ndio nilitoka nikawaacha.
But huyo mwanaume alikuwa anakuambia ni wa nini?
Aliniambia ati huyu amekuja juu hatukuwa na rent. Aliniambia si unajua huyu mwana.
Sasa akuchukue wewe atoe rent.
Ameanza kukuintroduce yani kwa mambo
So unaona?
Lakini mimi sikulala na yeye.
haifai, miaka yako haijafika, haukukubali.
Hukulala na yeye.
Sikulala na yeye. Sijui ilikuwa tu nini ikapitia hapo hivyo but
Na huenda unaweza kuwa hapo kumbe unasaidia watoto wengine. Huyo jamaa venye kuna kitu mliongea pale mkasema that kuna mbona wale wengine hawakushikwa? Ama kuna watu wengine maybe kuna wako mahali na nyumba zingine na huenda hatujajua.
Ehe, na maybe tunaweza taka kuongea na wao sana.
Yeah, maybe kuna watu kunao.
Tufichurie tu kenye kimefichwa. Wajua sasa wewe
Maybe kuna kitu kingine imefichika kwa chini ya huyu kijana na wewe kunayo.
ukisaidika pia wengine watasaidika.
sasa nasema huyo boy kuna nyumba yenye amerentisha, kuna mademu anaishi huko yeye.
Ingine tena. Ingine tena.
Kando na ile yenye mlitushika na
Kando na
Na sasa
hao watatu.
ile ya kwanza na ya pili tena kuna ingine ya tatu.
Then kuna maboys wengine wawili.
Pia mambo mengine.
hey,
Wewe unaweza jua kwenye wako.
Latifa
Tukisema siku moja utupeleke, tuseme ni wewe. Lakini ubaya tumeisema kwa kamera.
unaweza kubali?
But kama umeamua kubadilika ni sawa.
Kama umeamua kuchange maisha yako, hakuna kitu anaweza kufanya.
Kwa watakufanya nini? Unaweza.
Mimi nimebadilika.
Na wasichana wenye unasema wamefichwa hapo kwa hizo nyumba zingine, wako tu ni age yako tu ama wao ni wakubwa?
Unaweza tupeleka.
Wengine ni wakubwa.
Sasa tukisema utupeleke unaweza tupeleka.
Kama miaka ngapi?
Sasa watasema nimewasaliti.
Wewe usifike. Fika
Ah,
Wengine wanamaliza hii form 4.
tu mbali useme nyumba ndio hiyo.
we si wewe mwenyewe umeamua
Wengine hawaendi shule.
Wengine hawaendi shule.
umechange, hata kama watasema
Yeah.
Wote ni wa shule moja ama different schools?
umewasaliti,
Difference.
Different schools.
hata kama watasema umewasaliti, si utakuwa umewasaidia?
Si wewe mwenyewe umesema, umeniambia umeamua kuchange.
Umeamua kuchange. Unaweza tupeleka utuonyeshe.
Na umenishow yani ukipata support.
Na wewe usiende. Ufike tu mbali useme nyumba ndio ile, si ndio? That is the thing.
Latifa woye.
Anti, malizana na yeye nikupee sasa chance ya kumadvise.
Lakini kitu mimi nilikuwa nataka, nilikuwa nimesema nataka kurudi huko home.
Kurudi home.
Urudi nyumbani.
Latifa, lakini sasa umesema mama yako amuelewani.
Anasema arudi kwa babake.
Saa baba yake ndio huyo na yeye labda alioa. Ukipata kona bibi unaweza fanya aje? Na siwezi taka uende kwa babako,
Nataka niende nikae na shosho yangu.
unataka kwenda kukaa kwa shosho yako. Na shosho yako mwenye anasema hataki wajukuu.
Si huyo.
Shosho wa babake.
Huo wa babako sasa.
Kwa kina babake hakuna issue.
Na ukipata place yenye utasaidiwa usome, umalize shule, ukae, yani uwekwe vizuri kama mtoto wa mtu, unaweza kubali?
Kama nikipata mtu ananisupport pia ni sawa. Bora niende shule, bora tu school fees.
Ukipata mtu wa kusupport. Lakini ujue utakuwa unaangaliwa venye unakaa. Juu unaweza sema na mdomo umechange Latifa, lakini ukue bado hujachange. Uko 100% umechange.
Nimechange. Like, kitu mimi nilikuwa nataka niende nitafute namba ya babangu, mimi nimwambie narudi.
Haya, namba ya babako utatafutiwa. Tutatafuta namba ya babako sasa tumpigie tumuongeleshe kabla uende.
Tutaambia mtu yote mwenye anawatch hii video na anajua namba ya baba ya Latifa ama atuambie.
Lakini acha kwanza nipee kitoo, labda kuna kitu nataka kukuambia kabla nikupee advice, na pole kwa yenye umepitia. Usijali.
Mimi kazi yangu iko tu hapa. Latifa, na insist here. Umesema kuna nyumba zingine wanafunzi wako wa shule different different. Tukitaka kufanya hiyo mission unaweza tuonyesha, usiende kutuonyesha tu.
Hata tu.
Kuonyesha nitaonyesha, ila mimi sitaenda juu atasema nimewasaliti, mimi ni msaliti.
Sawa sawa. My people, mimi sina lingine. Uko na kitu ya kuongea? Ama kuna kitu ya kuongea mwisho? Eh?
Kitakonga mimi nilikuwa tu nataka nijue na nionyeshe huko kwenye tulikuwa juzi.
Mwenye wewe usijali. Wewe usijali. Hiyo tu. Bado nataka kurudi huko kwani? Tulikusaidia ama tulikuharibia?
Mlinisaidia.
Sawa. My people, mimi sina lingine. Let's have a break of like 5 minutes. Tutoke pale alafu niachie auntie ampe piece of word, then from there tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tu change location sababu ya hapa naona kuna giza na hatuna light pia, masaa imeenda na light I think haionekani vizuri. Tuangalie location different, then auntie ampe piece of word, then from there tupatane next time. Mimi nimesema asanteni sana. Kama if you have something to comment, comment down there at Kito Smart KE TV. Pia unaweza muadvise tu kwa comment section ama unaweza piga simu, namba yangu iko pale kwa screen. Hii video lazima niweke namba. You can just call the number on the screen there uone Latifa anaweza fanya namna gani. Kama unatuwatch na unajua babake ama we ni babake na unawatch hii video, just call.